Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa kata ya Yombo mtaa wa Machimbo katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wameliomba shirika la umeme nchini TANESCO kuibadilisha nguzo moja ya umeme ambayo inaweza kuanguka wakati wowote kutokana na kuwa chakavu na kutishia usalama wa wakazi wa maeneo hayo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema tayari walishatoa taarifa kwa uongozi wa shirika hilo la kanda ya Temeke, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa za kuibadilisha nguzo hiyo, jambo linalosababisha kushindwa kulala hasa nyakati za usiku kwa hofu ya kuangukia nyumba zilizopo jirani na nguzo hiyo.
Tatizo la nguzo inachukua muda kama wa mwaka hivi. Kama ulivyosikia taarifa ya majirani zetu hapa ni kwamba washatoa taarifa TANESCO, lakini TANESCO warespond, wanawapa tarehe tu, tarehe baada ya tarehe. Kila wakienda wanatoa taarifa, na nguzo ni hatari kwa sababu sehemu ni watoto ambao wanacheza na imezungukwa na nyumba zaidi ya 20 sisi majirani.
Hii nguzo sisi tunaitaka ije itolewe, ije ibadilishwe kwa sababu inaweza kapata shoti hapa, cheche zingine zinatokea za moto hapa. Sisi tuna watoto, nyumba zipo karibuni, inawezekana ikapata shoti, inaweza ikawa nyumba ikaungua. Sisi watatusaidiaje sisi kama nyumba zikiungua? Na watoto saa zote wanacheza hapa. Nguzo imeoza kabisa chini hiyo. Sasa nataka serikali ije tusaidie, kama TANESCO wenyewe waje kutoa, tubadilishe nyingine.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Temeke Stereo jijini Dar es Salaam pamoja na wananchi wanaofika sokoni hapo kununua mahitaji mbalimbali, afya zao zipo hatarini kufuatia kizimba cha kuhifadhia taka kujaa na kutoa harufu mbaya. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema uchafu huo umedumu kwa takriban wiki 3 sasa na kusababisha hali ya mazingira ya usafi katika soko hilo kuwa mbaya na wafanyabiashara kufanya biashara zao katika mazingira machafu.
Hali kimsingi, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Wafanyabiashara wanafanya biashara katika mazingira magumu, afya za wafanyabiashara zipo hatarini, kuna hatari kupata mlipuko wa magonjwa kutokana na hali tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi.
Wafanyabiashara wenzetu takriban kwenye miezi mitatu tumeshazika watu watatu. Lakini ukienda ugonjwa unasikia wana homa mapafu au nini, lakini ukiangalia ukizingatia zaidi ili jaa linachangia zaidi. Unaona, kwa sababu lakini mtu kienda kwa hali ya kawaida huwezi kujua kama unaathirika kiasi gani.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Buza jijini Dar es Salaam umeiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia ili kutatua tatizo la ukosefu wa maji safi licha ya kuwepo kwa baadhi ya visima vya maji ambavyo wamesema havifanyi kazi tangu kuchimbwa kwake zaidi ya miaka 5 iliyopita. Akizungumza na Kurasa leo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buza Bwana Mohamed Mbagalo amesema wakazi wa mtaa huu wamekuwa wakitumia maji machafu ya kupikia, jambo ambalo linaweza kuwasababishia kupata magonjwa ya tumbo.
Lakini cha kushangaza visima hivi toka kimeanza kuchimbwa, hasa hiki cha nyuma ya sekondari, toka kimechimbwa mpaka sasa hivi kimya. Walituambia nataka mikataba kati ya wananchi wenye watu wa ardhi na sisi tuone namna gani inavyoendelea, lakini mikataba tumewapelekea, kile kisima mpaka sasa hivi hakijachimbwa. Lakini mbaya zaidi, katika eneo hilo ambalo hakijatekelezwa kuna magonjwa mengi sana ya milipuko ya kipindupindu pamoja na magonjwa ya matumbo. Kwa hiyo naiomba serikali kwamba pesa nyingi zimeingia pale za wananchi, kodi za wananchi zimeingia, kile kisima kimalizike haraka iwezekanavyo.
Na hakuna kitu cha umuhimu kama maji, lakini kila siku tunahangaikia maji. Tulivyochimbiwa hapa tulijua matumaini yapo, tutapata maji, lakini miaka inaenda maji hatupati.
Kwa siku unatenga shilingi ngapi kwa ajili ya maji?
500.
Maji ya 500 yanakutosha?
Yaani ndio hivyo sasa bajeti hayatoshi, lakini kutokana na hela hakuna. Ndio maana inabidi tuchukue maji ya 500.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa imedhaminiwa.